Wakulima wa miwa kutoka eneo la Magharibi sasa wanaitaka serikali kuunda bodi ya sukari nchini ili kudhibiti bei ya sukari. Wakulima hao wanadai kuwa bei ya juu ya sukari imechangiwa na ukosefu wa miwa nchini, jambo ambalo limesababisha kampuni za kusaga sukari kuagiza sukari kutoka nje kabla ya kuwauzia Wakenya. Laura Otieno ana maelezo zaidi.
Bei ya sukari ikizidi kufyonza mapato ya Wakenya, wakulima wa miwa sasa wanadai kuwa hali hiyo imechangiwa na ukosefu wa miwa nchini. Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa wakulima wa miwa Saulo Busolo, taifa limeandikisha mazao ya chini zaidi ya miwa katika muda wa miaka 3 sasa kufuatia bei ya juu ya pembejeo za kilimo. Busolo aidha akisema kuwa bei ilipanda maradufu baada ya kuvunjwa kwa bodi ya sukari mwaka 2016.
Since the disbandment of the board, there has not been any funds for development of sugar. So there is an acute shortage of sugarcane in the market, to the extent that now a lot of immature cane is what is being harvested, resulting in this sugar that is dark, more molasses than sugar actually.
Ombi hili limepigwa jeki na mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe ambaye amewasilisha mswada bungeni akipendekeza kurejesha kodi maalum ya sukari ambayo itatumika kwa maendeleo na kukuza sekta hiyo humu nchini.
We need to focus on sugar cane production instead of what we are trying to see today, that the whole focus is on sugar import. The current government must seriously focus on cane development to sustain our local industry.
Kwa sasa taifa la Kenya linazalisha tani 603,800 za sukari huku matumizi ya taifa ikiwa tani milioni 1 kila mwaka. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.